Wanafunzi waliofanya vizuri katika masomo ya sayansi mkoani Arusha katika ngazi ya mkoa pamoja na kitaifa wamepewa zawadi kwa lengo la kuhamasisha wanafunzi kuendelea kupenda pamoja na kujifunza zaidi masomo ya sayansi. Akizungumza kwa niaba ya mkuu wa mkoa wa Arusha, Injinia Richard Ruyango ambaye ni mkuu wa wilaya ya Arumeru, amesema kwamba utoaji wa tuzo hizo unahamasisha zaidi wanafunzi kuweza kujisomea masomo hayo kwa kuwa ndo yana nafasi kubwa ya kupata ajira pamoja na ujuzi wa masuala mbalimbali.
Kwa jina naitwa Cecilia William Gereza, natokea shule ya sekondari Kimaseki. Nimekuwa msichana wa nne katika wilaya ya Arusha jiji. Katika masomo, nilikuwa nachukua masomo ya science. Kidato cha nne. Nimepata tuzo ya msichana wa nne kiwilaya kutoka kwa FUS katika masomo ya science na mathematics.
Kwa majina naitwa Elizabeth Peter Msengi, ni mwanafunzi wa 10 kitaifa form 2. Na siku ya leo nimebahatika kupata hii zawadi ya tuzo kutoka kwa FUS kama mwanafunzi bora kitaifa namba 10. Sana sana ni kwenye masomo ya sayansi. Nibahatika kupata masomo ya physics A, chemistry A na biology A na mathematics A. Na pia kujituma darasani, kuwasikiliza walimu wangu na pia kuwasaidia wengine darasani wale wenye uwezo, walio na uwezo mdogo kuwasaidia na kufanya discussion na watu na wenzangu darasani. Kwa upande wangu mimi, masomo ya sayansi, ajira nyingi siku hizi zinatokea kwenye masomo ya sayansi. Kwa hiyo masomo ya sayansi ni muhimu sana katika na generation yetu hii kuyasoma. Na pia napenda kuwashauri wanafunzi wenzangu hasa wale wa kike. Masomo ya sayansi ni muhimu kwetu hasa sisi wasichana wa kike. Inaonyesha uthubutu wetu sisi na kutufanya tuonekane kama mashujaa, kwa sababu watu wengi wamezoea kuwa wanafunzi wa kiume ndio wanaosoma masomo ya sayansi tu.
Mimi naitwa Engineer Richard Ruyango, ni mkuu wa wilaya ya Arumeru. Nimekuja kwenye kikao hiki cha kutoa tuzo kwa vijana wa kidato cha 4 na kidato cha pili waliofaulu vizuri hasa katika masomo ya sayansi ikiwemo hisabati. Lengo kubwa ambalo tulikuwa tunalifanya leo ni kuwafanya wanafunzi wetu waweze kupenda masomo ya sayansi, lakini hasa masuala ya hesabu. Lakini sio hilo tu, tuwaendelee kuwa encourage vijana wetu wajifunze hesabu na masomo yote ya kisayansi ili kesho na kesho kutwa nchi yetu iweze kuwa na wataalamu wa kujitosheleza katika masuala ya kitaaluma, hasa upande wa teknolojia ikiwemo hesabu na masomo mengine. Tunahitaji wahandisi wa aina zote, mitambo, tunahitaji wataalamu upande wa mitambo kama ndege pia, ili waweze kurusha na ndege. Tumesikiliza history moja ya kijana ambaye yuko South Africa ambaye anajifunza kuwa pilot. Kwa hiyo yote hiyo ni kuwa encourage vijana wetu waweze kujifunza upande wa hesabu, lakini pia upande wa teknolojia. Tuko kwenye hatua ya sekta ya viwanda. Viwanda gani ambavyo vitakuwa na wataalamu 33 ambao walifaulu katika masomo ya sayansi, ndio tulikuwa tunawapa tuzo na vyeti, lakini na kuongezea nguvu ya kujifunza masomo ya sayansi na kuyapenda. Sio kukaa tu tunasema masomo ya sayansi ni magumu.